Dar es Salaam Yanga Afrika anakufunga tarehe 19.
Ah, anasahau kuwa unakutana naye.
Eti anauliza na nani? Hawa mimi brother, nisikize nikwambie Jafet. Jafet, mimi nikikwambiaga kitu kinakuwaga kiko true.
Mzee wa kibuyu umekichungulia.
Huyu anakufa tarehe 19, anakufa huyu Masatu. Hapo tuangalie wataongea waongei. Labda huyo mtoto atakaye katikati pale. Huyo mtoto atakayekaa katikati amuonee aibu amfunike tena shuka. Lakini kama hakumfunika shuka huyu anakufa ndani ya dakika 90.
Sasa atakayefunika shuka mtu wa Young Africans kwa Simba Sports.
Si nakwambiaje? Hawa wamezoea kufunikwa shuka.
Chukua la kitumbua.
Kwa hiyo hilo shuka inaweza likafunikwa tena.
Labda liwe hivyo, lakini kama mimi Jafet nakwambia kama refari atachezesha mpira fair dakika 90 zote Simba anakufa.
Mwambie hicho kitumbua namlipia.
Mimi nakwambia hivyo, Simba anakufa. Alikufa 5, akafa 2, akafa si ngapi? Wewe ana nini huyu bwana wewe?
Lakini si unaona jinsi unaona, twende taratibu, twende taratibu.
Anadai kwamba ngoja kwanza. Anadai kwamba watu wale washakaa sawa. Wamekaa sawa nini? Wangekaa sawa wangeshindwa kucheza na Dodoma jana.
Baba mzazi wa afisa habari wa Young Africans Mzee Kamwe anazungumza, Young Africans ilianza kwenye 5 ikaja 2, sasa imefikia kwenye 1. Ana uhakika mechi inayofuata itakuwa ni 0 kwa upande wa Young Africans.
Yeye kwa yeye kama kasema yeye kama yeye.
Wewe umeipangilia hapo 5 2 1, alafu inayofuata itakuwa ngapi?
5 2 1 hiyo ilikuwa hiyo amepigwa 5 akapigwa 2.
Ndio akapata 2, ikapata 1.
Ngapi ziko ngapi hizo? 8.
Hizo mechi tatu hizo, bao 8.
8 hizo. Sasa huyu hata mechi moja sijacheza nayo. Unasemaje kwenye ligi?
Na mechi moja kwenye ligi ndio hiyo inafuata tarehe 19.
Si ndio nakwambia anakufa huyu. Au uelewi ninachosema?
Kufa lazima afanye anavyofanya
Kutangulia tu ndo tatizo, lakini kufa huyu anakufa.
Wao mwanafutari ile.
kabisa. Simba Sports mnyama mbele ya Young Africans.
Mimi nakwambia ndio hivyo hivyo. Kwa mpira ule mimi nimeuangalia kwa mpira ule aliocheza jana ule. Dodoma wale walivyoang'ang'ania. Huyu hatoki. Mwambie mwache atuambie wazee, mwache atuambie wazee. Unajua mzee kijijini anaambiwa kila wakati mchawi, lakini kuna siku anakuwa na busara.
Eh bana, mzee Masatu anakwambia wewe tarehe 19 hauchomoki. Tunamaliza vipi? Unawaambia nini wana Simba Sports? Unalipi la kuambia wadau wa michezo? Leo tunautamatisha mwezi wa 9, tunakwenda mwezi wa 10, mwezi ambao utakuwa una pirika pirika nyingi kwa sababu watani wa jadi wanakwenda kukutana.
Jafeti, utakuwa ujifunza mambo mengi sana. Ukishaona ndugu zangu wanazungumza kwa adabu na kwa kuheshimu mpira, ujue tayari wameshakwama. Leo wamekuwa watu na akili timamu, wanakupa mifano mpaka ya Manchester City, wanakupa mpaka michezo ya Arsenal, wanakupa mpaka mifano ya Liverpool, wanakupa namna gani? Ah, wameshakwama tayari. Gamondi kashafika mwisho
Mwisho wa nini sasa?
wa taaluma yake. Atakiwa aonyeshe sasa kama yeye ni mwalimu, aweke nguvu yake hapa kwa wazee aliyokuwa nao. Hawa wazee hawa aliopewa hawa, sasa aweke akili yake na nguvu yake tuione. Lakini Yanga ndo kama hii. Yanga ndo kama hii iliyocheza jana KMC, iliyocheza na Ken Gold kule kazulumiwa goli. Hawa watatupiga mawe. Tarehe 19 watatupiga mawe hawa.
Okay, na mzee Chembela na
Mzee Chembela atatupiga mawe tarehe 19. Mule hamna kitu sasa hivi. Ile speed waliokuwa nayo pumzi imeenda wapi? Ndio maana sisi tunapiga kelele, mambo mengi tunapigia kelele. Kwa sababu gani? Acha ifike tarehe 19 tuone.
Jafeti, lete mic hapa, huyu anazungumza ovyo.
Acha tarehe 19 ifike.
Lete.
Unanielewa? Au kishaona umeshakwama tayari. Au umeshakwama. Sisi tunao. Mwaka jana takwimu zinaonyesha kwamba mechi tatu goli 15 pointi 9. Unanielewa? Leo wewe una goli moja, una pointi mbili za kudhulumu za Ken Gold, za nani? Ken Gold. Unanielewa? Ilikuwa sare ile.
Wewe umezulumu 3.
Umekuja kwa KMC unakwenda kuchezesha beki zote ku defense baada ya kupata goli moja. Unakwenda kumfungaje Simba kwa timu hiyo? Unamfungaje Simba kwa timu hiyo mbovu namna hiyo? Kama unaenda ukaingiza beki zote ukamaliza kwa ajili ya ku defense kwa KMC, leo inakuwaje kwa Simba uje ucheze naye?
Sababu tumchomeke.
Fungukeni muone. Unaelewa? Fungukeni muone.
Kwa hiyo wataalamu wa mambo tuendelee kusalia pale pale kwamba unywe mtoli, nyama zipo chini.
Atulishamaliza ishi lishaisha hiyo tena.
Limeisha.
Jua lishazama hilo. Unanielewa?
Maji ya jioni.
Yalisha jioni. Mimi najua hao walikolala ndio tukamkia sisi. Mwaka jana walikuwa na maduka. Walikuwa wanachukua pointi kwa Simba wanavyotaka, wafunge safari hii. Si waje Chembela tarehe 19.
Unamsikia huyo?
Njoni maduka hamna.
Anazungumza.
Chembela tarehe 19 usilete timu.
Unamsikia kwanza?
Usilete timu tarehe 19 usilete. Hao wazee wako wale.
Alizungumza sio la mpira. Eti anasema kwamba wamedhulumiwa Ken Gold.
Ndio.
Pointi 2, si ndio? Wewe jana umedhulumu pointi 3, ngoja pale kwa mahakamani. Kosa limefanyika. Blaza, kuna mechi moja imechezwa duniani. Sikumbuki ilikuwa nani na nani, lakini nakumbuka kuna mechi moja imechezwa duniani. Jamaa mpira alikuwa anakwenda nao kwenye mstari. Kama kuna mtu aliangalia ile mechi, zile timu zimenitoka. Umeona? Hakuna lanzimeni aloweka kibendera mpira umetoka wala nini. Ikapigwa kati, twende nyumbani. Huyu angalii mipira duniani, akifika nyumbani mama Masatu anamwambia maji hayo oga lala pale. Angalii mipira huyu, mipira anaangalia mwanawe. Ngoja kwanza, umesikia alichosema hapa? Mipira huyu anaangalia mwanawe. Alafu baadaye ndo anamuita.
Nitalijibu. Nikijiridhisha Yanga kuna mechi ya kushinda kwa sababu nilishajua kwamba leo KMC anapigwa goli 7. Kama mwaka jana kachukua goli 5, leo hata 10 atafungwa. Na tulitangaziwa na Ally Kamwe. Ally Kamwe alisema kwamba leo KMC leo mtamhurumia. Katwambia KMC leo mtafanyaje? Lakini cha ajabu kaenda ku defense yeye sasa na kigoli chake kimoja. Sasa baada ya kuona mimi mechi yote Yanga anaojiridhisha na shinda, mimi siangalii kwa sababu naumia. Lakini baada ya kuitwa kwamba bana njoo angalie, huyo jamaa kashatokota.
Kwa hiyo hajashinda.
Unaelewa? Wakati wote goli linarudi na ni kweli. Wale wamekwenda kuingiza beki, ni Mungu nisaidie hiyo.
Ni kweli limerudi.
Hiyo ni Mungu nisaidie. Lakini kwetu tuseme tu kitu kimoja, Afeti, Simba tuko vizuri, tuko tayari kwa vita, kwa kadri itakavyokuwa. Sisi tuko tayari.
Chembela, sema na wananchi, sema na wanayanga.
Mimi nasema wanayanga wote msiwe na wasiwasi na wala msiwe na mchecheto. Huyu mnyama anakufa tarehe 19.
Wasiwe na mchecheto.
Wasiwe na mchecheto wote kusema mbona ni goli moja moja goli moja moja, hamna. Unajua sisi nyumbani kule tuna kitu kimoja. Tunapolima shamba, umeona tukipata mavuno, kuna midude fulani tunaita miseke. Yaani inatengenezwa hivi, unahifadhi chakula mule.
Magara.
Unakula hivi vya huku, lakini ikifikia muda unakwenda pale kwenye gala lile wanakwenda kuchukua. Sasa huyu
Mikese.
Miseke. Huyu sasa hivi tumemwekea chakula yake.
Atulie.
Mimi naambia wanayanga watulie, huyu chakula yake tumemwekea.
Okay.
Na hataongea hapa.
Tuliache hivyo kama lilivyo. Hodi inafuata kwa mwezi wa 10. Tunamaliza mwezi wa 9 hii leo kwa mechi ambazo zilichezwa jana tarehe 29. Young Africans alama 3, Simba Sports alama 3. Azam kidogo mambo nchecheme nchecheme, lakini JKT, Jemedari Saidi anakuambia JKT ya CEO imeweza kutoa sare. Sitaki kurudisha kipaza kwa mtu yoyote, wacha wafuate wengine, tuendelee na maswali kutokea hapa station.